Utukufu wako Bwana, tunalitukuza jina lako Bwana mabwana takatifu Bwana. Asante Bwana majeshi kwa wema wako na utukufu wako Jehova. Asante Bwana kwa mchana wa leo Jehova Jireh. Asante kwa kutupendelea Bwana mabwana siku ya leo Bwana. Tunaondoa dhambi zetu, maovu na makosa Bwana mabwana. Oh, tunakwenda kusikia kutoka kwako mfalme wa amani. Oh, kasafishe mioyo yetu Bwana, sauti zetu Bwana mabwana. Tukakubaliki machoni pako Bwana majeshi. Tunakupenda Bwana mabwana, usiyeshindwa badilika, usiyebadilika siku zote Bwana, tunakuinua Jehova. Tunakupenda Mungu uliye juu sana Bwana. Asante Bwana kwa upendo wako wa pekee. Asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo Bwana majeshi. Asante kwa neno lako Bwana mfalme wa hai. Asante Bwana kwa waumini wote Mungu wa Israeli. Asante Bwana kwa watoto wako wa kiroho Bwana mabwana. Asante Bwana kwa kutupendelea siku ya leo Bwana. Wewe watawala Bwana mabwana dunia na mbinguni. Tunakupenda Bwana, tunakuabudu mchana wa leo. Tunalipenda jina lako tukufu Bwana mabwana. Tunalitukuza jina lako liye hai Bwana majeshi. Asante Bwana maana kwa upendo wako wa pekee. Asante kwa kuwa unatawala Mungu wa rehema. Asante kwa kuwa unaweza mambo yote Bwana majeshi. Tawala Bwana mabwana, maana hakuna kama Bwana mabwana. Asante Mungu wa mbinguni. Tunakupenda Bwana mabwana. Tunaliinua jina lako Bwana mchana wa leo. Bwana ukatuongoze na ukatuhifadhi Bwana. Asante Bwana kwa upendo wako wa pekee. Asante kwa nguvu zako na utawala wako Bwana mabwana. Asante Mungu wa mbinguni. Asante mfalme wa amani. Asante kwa upendo wako Bwana mabwana. Unaweza mambo yote Mungu wa mbinguni. Asante Mungu wa rehema. Tutangulie Bwana mabwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 nishike mkono Bwana. Tushike mkono Bwana, tushike mkono. Shika mkono Bwana mabwana. Mimi ni wako Bwana. Asante Bwana mabwana, tunakuinua Bwana mabwana. Nibariki Bwana. Yesu nibariki Bwana. Utuongoze Bwana. Tunakuomba ukatuongoze Bwana kwa ibada Bwana mabwana. Tunakuita Bwana majeshi uliye juu sana. Utusamehe Bwana. Utusamehe Bwana uliye juu sana Bwana mabwana. Utusamehe sisi ni wakosaji Bwana mabwana. Utuinue Bwana. Utuinue Bwana mabwana. Utuinue Baba.
Haleluya. Njoo Jehova El Shaddai, Jehova Nisi, Jehova Yahweh, pokea sifa na utukufu. Tuko mbele zako, nena nasi adhuhuri ya leo. Utakosa mzee, mama, mvulana, hata mchana. Nahitaji kutumika, mimi ni chombo. Wakati wa zamani ulitumia makuhani na manabii, na hii siku za mwisho unawatumia wateule, mapastors, mabishop, mareverend, apostle, manabii. Na sasa Baba wa mbinguni, kupitia kwa Roho Mtakatifu nitumie nikanene mausia yako. Fungua roho za wateule wakasikia neno lako. Ungana nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na nyamasisha sauti zote zinaweza kuzuia neno. Na tukiona mwisho ibada hii, tunaenda kusema wewe ni Ebeneza, na tutashukuru sana. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Shangilia Bwana wa majeshi. Hata ukiwa umeketi, shangilia Bwana. Haleluya. Glory, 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 glory. Utukufu juu mbinguni na dunia. Haleluya. Yesu ni Bwana. Asante. Tafuta mahali pazuri ukaketi ukasikia neno la Mungu. Siku hii ya leo kanisa, nataka nikahubiri kuhusu matendo mema. Fungua kitabu chako cha Biblia, Matendo ya Mitume, mlango ni wa 9:36 mpaka mstari wa 41. Naenda kusoma. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumweka ama kumwosha, wakamweka orobani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakamweka juu orobani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizishona Dorkasi wakati ule alikuwa pamoja nao. Mungu abariki neno lake. Hapa tunaona kuna mwanamke mmoja anaitwa Dorcas, yaani Tabitha. Mwanamke huyu alikuwa mwanafunzi pia.
Na mwanamke huyu tunaona amejaa matendo mema. Ninanena leo kuhusu matendo na Dorokasi, yaani Tabitha, alikuwa amejaa matendo mema. Huyu Dorokasi alikuwa akishonea wajane nguo na alikuwa anasaidia maskini, na alikuwa mtu mama mwanamke amejaa matendo mema. Huyu mwanamke tunaona siku moja akapatwa na ugonjwa akaungua na kaba, na watakatifu wakamuosha wakamweka orobani kule juu. Mtu mwenye matendo mema hata akifa lazima watu wamuweke mahali pazuri. Bwana asifiwe sana. Huyu Dorokasi akaoshwa na alikuwa maiti. Maiti ukiona anaoshwa na Wakristo, sio kuoshwa kule kunaitwa kule moshari. Alioshwa na watakatifu na wakamweka juu orobani. Kwa nini? Alikuwa amejaa matendo mema. Huyu mwanamke alikuwa sio mwanamke wa kawaida. Mwanamke amejaa, yaani ukiangalia nyuma na mbele, ukiangalia siku ya leo, uangalie kwa mwezi, uangalie kwa mwaka, huyu mwanamke alikuwa amejaa matendo mema. Na wakati alikufa, Wakristo wale watakatifu na wajane walilia sana. Mtu mwenye matendo mema watu wanalia kwa ajili yake kwa sababu amejaa njaa matendo mema. Piga Yesu makofi. Na wakaona ile jambo haitoshi, wakamwita mtumwa Paulo mahali alikuwa, wakatuma watu wawili wakamlete Petro, naye Petro akapanda juu horobani, akaoneshwa ile nguo. Wajane walikuwa pale wakilia, wakamwambia hii ndio kanzu na nguo alikuwa ametutengenezea Dorcas. Mtu amejaa matendo mema. Dorcas alikuwa amejaa matendo mema. Sasa Petro akawaondoa nje wote, ananena na Yesu, akanena na mbingu, akajua Yesu ako mbingu ya tatu. Haleluya. Ukisoma Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 2 utaona yule Mungu ama Yesu, Petro, huyu Paulo alitaja akasema Yesu ako mbingu ya tatu. Kwa hivyo akawasiliana na mbingu, akapiga magoti, akanena na Yesu na akanena na maiti. Matendo yanaongea, akanena na maiti akasema, Dorcas, inuka sasa, inuka. Akainuka, akamwambia nipatie mkono, akampatia mkono na akasimama vizuri. Watu wakashangaa, mshangao mkubwa mno. Piga Yesu makofi, haleluya! Huyu mama akafufuliwa kwa sababu akarudi duniani tena kwa sababu ya matendo mema. Mungu akikuona na matendo mema anaweza kukuongeza siku. Angalia huyu, watu walilia, watakatifu wakalia na wajane wakalia, sio watu wa mataifa, watu wale wanajua matendo yake wakalia sana. Watakatifu na wajane wakalia. Ndio naona tumeweka kikapu cha Dorcas hapa, ni cha maskini, tuwasaidie na wenye kuhitaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo walikuwa wakilia kwa sababu alikuwa fundi wa kushona nguo na kawa mama mwenye kusaidia maskini, mwenye kusaidia wajane, mwenye kusaidia watakatifu, watakatifu wa Mungu. Huyu mama tunaona akafufuliwa na Petro. Hata unaweza kuwa mwenye matendo mema ukaongezwa miaka. Mtu wa matendo mema ana nguo za kupendeza.
Mtu wa matendo mema, hata ukimwangalia na viatu nzuri,